Anadaka dhahabu. Anadaka dhahabu zote. Baadaye hapo anaweka maji na chumvi.
Kazi za migodini zinaelezwa kuwa moja ya ajira hatari sana kwa watoto kujihusisha nazo. Watoto wengi Tanzania wamekuwa wakijihusisha na ajira katika migodi midogo midogo nchini, wengine wakiwa na umri mdogo sana wa miaka 8, ambapo wanahatarisha maisha yao ya kiafya hata umauti.
Naitwa Jihadi Haji, natokea Saza.
Naitwa Kulwa huyu hapa sasa.
14. Saza darasa la saba nimemaliza.
Watoto wengi hususan yatima na watoto wanaofanyiwa vitendo vya kikatili majumbani wametumia migodi hii kama njia ya kujipatia mahitaji yao muhimu kama fedha na chakula, nguo na ajira ili waweze kumudu maisha yao na ya familia zao. Kulwa na rafiki yake ni vijana wawili tofauti ambao mazingira ya nyumbani kwao imewakutanisha katika kibarua hiki cha uchekechaji wa dhahabu huko katika kijiji cha Saza, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya.
Tunatafuta mawe tunasaga, ndio tuna unga ule tunausekesa, tunaulowanisha. Nilikuwa natafuta hela za kula.
Kijiji hiki kilicho mbali na mji kimekuwa kivutio kikubwa kwa wafanyabiashara ambao wamevutiwa na biashara hii ya uchimbaji wa dhahabu kama wachimbaji wadogo wadogo. Ugunduzi wa dhahabu hii imewafanya baadhi ya watoto kuacha shule na kukimbilia kwenye migodi hii kwa nia ya kujipatia kipato.
Haiwezi kuonekana hapa. Hapa nikuonesha. Nenda pale. Ukishafanya hivyo anapembua, tunaje tena anapembua tena anaweka mengine, je tena anapembua kisha nakamua. Kuna kitambaa nakamua. Nafanya kazi nini? Kwa yani waliniajiri kama kuniajiri yani. Ndio maana nafanya kazi. Asome.
Shika hiyo.
Ndio chake.
Japokuwa elimu ni hazina ambayo itaweza kumnufaisha mtoto katika maisha yake yote ya baadaye, lakini baadhi ya wazazi wameona ni bora kuwakatisha watoto wao kupata elimu yao ili mradi apate faida ya leo bila kujali maisha ya baadaye ya mtoto huyo. Hata hivyo, kama kuwakosesha watoto elimu haitoshi, watoto wengi hawaambiwi madhara ya mercury. Kemikali hii ina matumizi makubwa sana kwenye uchekechaji wa mchanga huu wa dhahabu, lakini hamna mtu aliyewahi kuwaambia au kuwaelimisha madhara ya mercury ambayo unasababisha magonjwa mengi ikiwemo uharibifu wa ubongo na hata kifo.
Hii hapa ndio inadaka dhahabu yote. Hii ndio inadaka dhahabu. Ukishadaka ndo wanakamua. Wanakamua ndo wanaenda kuchoma pale. Ukishachoma ndo wanaenda kuuza, kuna kipimo. Wanauza. Kale kakopo kandude kale.
Koki.
40,000. Sio mimi yani.
Yule pale bosi.
Boss ndo ananunua. Hata 15,000, 20,000.
10,000.
Pale. Mi hela zangu lafu unanisumbua sumbua hapa. Mimi hela zangu lafu unanisumbua sumbua hapa, njoo huko. Pale.
Serikali kwa upande wake imetambua ukatili huu ambao wanafanyiwa watoto
Moja ya kazi yangu kwa watoto, nipo katika kulinda watoto katika wilaya hii ya Chunya. Wilaya ya Chunya ni sehemu ya machimbo. Kwa hiyo kuna watoto wanaenda kwenye kufanya kazi hiyo ili kupata mahitaji ambayo na wakati mwingine wazazi wanashindwa kuwasaidia kupata mahitaji hayo, kwa hiyo wanaamua kujimudu wenyewe kutafuta kazi nani mahitaji hayo. Nadhani umaskini sana ambao umetawala katika sehemu hii ya Chunya. Na wengine wazazi wanawatuma wenyewe kuwa nenda katafute ulete. Nikigundua kuwa mzazi anawatuma watoto au mzazi mtoto haendi shule, huwa najitahidi kuwafuatilia wale wazazi na waita wazazi, tunaongea nao na waelimisha kuhusu habari ya elimu, na wakati mwingine nashirikiana na walimu. Kuna mtandao tumeuweka wa kijinsia ambao huwa tunahusiana na walimu, polisi, maafisa ustawi. Kwa hiyo huwa tunajua kuwa ni kitu gani tufanye ili kudhibiti kazi isiendelee kuwatumikisha watoto wadogo.
Juhudi za timu ni muhimu kuangaliwa kwa jicho la tatu ili waweze kuwezeshwa katika juhudi zao za kuwakomboa watoto hawa wa nchi yetu. Maeneo ya migodini ni sehemu ambapo fedha hupatikana sana, na pindi fedha hizo zinapopatikana, sehemu za starehe huvamiwa na vijana wanaotafuta nafasi za kujivinjari. Ndio hapo baa na disko zilizopo karibu na migodi hufurika. Watoto wa kike hutumia muda wao mwingi kukaa sehemu za starehe na kujiuza katika vijiji karibu na migodi. Badala ya kuchangamkia fursa ya elimu, wanachangamkia fursa ya kujipatia fedha za migodini.
Najikuta naingia katika huo mfumo wa ngono, yani mapema sana. Mtoto ana miaka 9, 10, 12 ameolewa muda mrefu sana, au hata kama hajaolewa basi anaishi maisha yake ambayo anajikuta sasa hana sehemu nyingine ya kupata pesa, hasa tena kipindi kile cha, tuchukulie kipindi kile cha msimu wa mvua, unajua mashimo mengi yanakuwa yamejaa maji, kwa hiyo pesa inakuwa kidogo ni ngumu, kwa hiyo analazimika aingie kwenye biashara ya ngono ili aweze kupata maisha ya kukizi. Wanafanyia maeneo mengi, kwa mfano huku sisi tuna hizi bar, tuna uwanja kwa mfano huko pale chini. Ikifika mida ya jioni ukienda pale utakuta, japokuwa huwezi kujua nini kinaendelea kama hujui lolote, ila pale pia tumefanya research, tumegundua kwamba kuna biashara inafanyika kwa usiku kule, hakuna taa, hakuna nini, lakini tumeona kuwa kuna movement nyingi sana na watu wakionekana wengi. Basi baada ya kufanya utafiti tukaambiwa kuna shughuli ambayo inafanyika pale, lakini hatukuishia hivyo tu, tuliweza kuwatafuta watu wa karibu, aitupeleka. Mimi mwenyewe ni shuhuda ambaye nilienda, na mwisho wa siku niliamua kuwa mmoja kati yao na nikagundua nini kinaendelea pale, na bado nipo njiani kuendelea kufuatilia. Niligundua biashara ya ngono kweli ipo na inafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Watu wa migodi. Ninapozungumzia watu wa migodi ni watu wengi ambao wanatoka mikoa tofauti tofauti. Watu wanatoka Mwanza, Musoma, Bukoba, Tabora, wanakuja hapa. Kwa hiyo wanakaa muda mrefu, anaweza kukaa miezi 8 labda akachukua likizo ya miezi 2, lakini asilimia kubwa sehemu ya utafutaji ni huku. Kwa hiyo ninaweza kusema tunaishi nao.
Badilika sehemu nyingine kabisa.
Ukatili wa watoto hauishii tu kwenye migodi, kwani moja ukatili mkubwa kwa watoto ni kuingiliwa kilazima, yani kubakwa. Hapa Mbeya mjini tunakutana na mama wa mtoto aliyeingiliwa kwa nguvu na kijana wa miaka 34 mwenye akili zake timamu aliyemkamata mtoto wake na kumwingilia kinguvu mtoto huyu akiwa na miaka 5 tu.
Siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2013, siku ya Jumapili, mtoto wangu alikutwa na tendo la ubakaji. Siku ya kwenye ule mtaa nilikuwa naishi kulikuwa kuna msiba. Nilivyoenda mimi msibani, nikarudi nyumbani nikamkuta mdogo, manake ninao watoto wawili. Yule mdogo alikuwa hajui kuzungumza. Nikapigiwa simu kwamba nahitajika tena kurudi msibani, nikaa nimewasha moto nibandika sufuria la ugali. Napofika tu msibani kuna mvua moja siku ilinyesha mvua kubwa sana. Sikuweza kwa hiyo kurudi haraka. Mvua ile inavyoishaisha mimi nikarudi, narudi namkuta na mtoto wangu mwingine. Nilivyomkuta alikuwa na hofu sana, lakini sikuweza kujua afu alikuwa ameloana. Waga na wakataza kucheza kwenye mvua, nikajua labda ni uoga kwamba ameloana kwenye mvua.
Sababu nilikuwa na haraka, nikuta ile maji yanachemka, nikafika nikawa nasonga ule ugali, nikawa nimeupakua, basi tukae tule. Ndipo nilipogundua kwamba anashindwa kukaa. Nikamuita, nikamwambia kwa nini unashindwa kukaa? Hakuniambia, nikamwambia jaribu tena. Akashindwa kuangalia, ndipo nilipogundua kwamba mwanangu kaingiliwa na mwanaume akiwa na mchubuko na damu. Akaniambia hivi, nimechoka sana. Nimefanya nini? Anasema kwanza nimechanwa na kisu kwenye paji la uso. Kumwangalia mtoto alikuwa ameshachanwa na kisu kwenye paji lake la uso. Nani? Akasema ni baba, ila nikimuona ndaonyesha, kwa sababu ana kidonda mdomoni. Na alimoingia alomuona ni wa maandazi. Basi pale tukaondoka na babake hadi kwenye hiyo nyumba aliyotupeleka. Kufika tukakuta mama wawili, tukauliza, jamani, samahani, eti mtoto alikuwa na kaka gani alioshika ndizi? Wakatuambia kweli alikuwepo na mkaka mmoja amekuja hapa ameshika ndizi, anaishi humo ndani. Basi mimi mume wangu akasema nani amenibakia mtoto. Tukatoka pale hadi kituo cha polisi.
Utendaji wetu wa kazi sasa hivi tumekuwa na uharaka sana wa kushughulikia makosa ya unyanyasaji wa kijinsia pindi tunapopata taarifa. Hapo awali haikuwa na uzito kiasi kile kwa sababu bado ukatili ulikuwa haujaongezeka kwa kiasi na tulikuwa tujautambua kwamba umekuwa una madhara makubwa kiasi gani. Lakini sasa hivi pindi tunapopata taarifa huwa tunachukua hatua za haraka sana, na ni mojawapo ya mwongozo ambao upo katika miongozo yetu na ni mojawapo ya utaratibu ambao tumeelekezwa, unatakiwa uondoke eneo yani uondoke ofisini haraka sana baada ya kupata ile taarifa, kwa kumshirikisha afisa ustawi wa jamii, kwa sababu na yeye ana majukumu yake kwa yule mtoto ambaye amefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa pamoja tunaenda kwa haraka na tumeshafanya hivyo na tumeshafanikiwa kwa kiwango cha juu tangu tumeanza kuwa na hii timu ya ulinzi na usalama wa mtoto. Namna nyingine ambayo tunaitumia katika kutengeneza mazingira rafiki kwa mtoto ni namna ambavyo kama mimi nilivyo. Mimi ni askari wa polisi na nimepata mafunzo kwenye chuo cha polisi, lakini sivai uniform za polisi. Uniform za polisi zinaweza zikamfanya mtoto awe na hofu. Kama saizi nimevaa kiraia, ninaweza nikakaa na mtoto katika sehemu ambayo iko tulivu na ni asili, nikaongea naye, nikatengeneza mazingira ya urafiki na akaniona kwamba ni sawasawa na mama au anti au shangazi, nikaweza kuongea naye na akaweza kunieleza kile ambacho kimemsibu kutokana na ukatili wa kijinsia aliofanyiwa.
Wasilolijua wazazi wengi ni kwamba ukatili kwa watoto hufanywa na watu wa karibu sana, ndugu wa karibu, marafiki au majirani ambao mtoto ana kila sababu za kuwaamini kwamba hawatomdhuru, lakini asilimia kubwa ya watoto waliokutana na janga hili walitendewa na watu wa karibu.
Alikuwa ni jirani kule nilikokuwa naishi, manake nilishahama. Na lengo lake lilikuwa ni mtoto wangu mdogo mwingine, alikuwa kwa huyu mkubwa. Manake alivyomchukua ule mdogo alizani ni wa kike. Huyu mkubwa alikuwa anamfuata akiangalia kwamba huyu mtu anampeleka wapi mtoto. Alivyoingia naye pagalani, nadhani naye mwenyewe hakujua kwamba ni kitu gani. Alivyofika akakuta amemvua yule mdogo kaptula. Baada ya kugundua ni wa kiume, alimvalisha na kumkanyaga teke, ndipo alipomshika yule mkubwa.
Idara inatekeleza kwa kutoa ushirikiano haswa kwa mtoto ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili. Kwanza labda niseme pia katika idara ya afya takriban watumishi 25 wameshapata mafunzo kuhusiana na ukatili na jinsi ya kuweza kusaidia katika kuhudumia huyu mtoto ambaye amepata madhara. Hivyo basi, pindi tunapopata taarifa, na mara nyingi hizi taarifa zinakuwa ni kutoka kwa wanakijiji au mwananchi au msamaria mwema, naweza kusema huyu mtoto mara nyingi huwa anaitwa kwenye kituo cha kutolea huduma za tiba. Sisi halmashauri ya wilaya ya Mbeya, hizi gharama za matibabu pamoja na uchunguzi kwa huyu mtoto ambaye amelawitiwa au kubakwa huwa tunalipia sisi kama halmashauri, na tumekuwa tukitenga kwenye mipango yetu ya afya au mipango ya halmashauri ili kuweza Kupata au kukava hizo gharama za matibabu pamoja na uchunguzi.
Kazi yetu kwa swala la ulinzi na usalama wa mtoto, yumkini mtoto aliyefanyiwa ukatili wa aina yoyote ile, tunapopata taarifa, kwanza, kitu cha kwanza lazima tufike kumuona mtoto kwenye eneo la tukio, na hasa kumuona mtoto, lakini pia kutoa huduma mbalimbali ikiwemo swala la ushauri, lakini pia kumuunganisha yule mtoto na huduma nyingine ambazo zinahitajika. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana kwa sasa hivi kwa wilaya yetu. Tumetoa namba zetu za simu kwa kamati na kwa wananchi kwenye mikutano mbalimbali tunapokuwa tunaongea nao. Kwa hiyo sio lazima tu mtu afike ofisini, lakini tunapokea pia simu nyingi kutoka kwa wananchi kuhusiana na masuala ya matukio yanayofanyiwa watoto kule vijijini. Katika uhalisia, kwa mazingira ya wilaya yetu na jiografia yake imekaa vibaya kwa sababu watu wengi, wananchi wengi wako vijijini. Mimi kama mama na pia mimi kama afisa ustawi wa jamii ninawashauri wazazi kwamba kitu cha msingi ni kuongea na watoto wetu kuhusu masuala haya ya ukatili, kwamba mtoto anapofanyiwa jambo lolote lile aweze kutoa taarifa kwa wazazi, na si kwa wazazi tu, na hata wanapokuwa shuleni watoe taarifa kwa walimu shuleni. Si tu kwa walimu, yumkini hata wanapokuwa karibu na vituo vya polisi au kwa mtu yeyote ambaye wanamuamini waweze kutoa zile taarifa za ukatili wanaofanyiwa. Baada ya kuilinki ile kesi na polisi, yule mwanasheria na yule hakimu wa timu, ndipo hapo kesi hiyo ilipoanza kusikilizwa na mwisho wa siku ikawa imetolewa hukumu. Yule yule mama alijua kwamba mtoto wake anatakiwa kupata haki yake, na ndio maana alisimama imara kuitetea haki ya mtoto wake.
Kwenye nchi yetu inayoheshimu sheria, basi kila uvunjaji wa sheria lazima hukumu iamuliwe na mahakama, ambapo huko ushahidi ndio njia kuu ya kuweza kumsaidia mtoto huyu. Lakini wazazi wengi hata hawajui jinsi ya kuhifadhi ushahidi wa kesi hii pindi janga hili la kubakwa linapomkuta mtoto wake.
Naona ningependa kama wastawi wa jamii kama wana uwezo wa kuzungukia watu maeneo mbalimbali, inakuwa ni vizuri sana wakapita wakatoa hiyo elimu, wakajua watu wafanyeje.
Baada ya kitendo hiki cha kinyama, mtoto maisha yake hubaki na kidonda cha milele.
Yaani amekuwa kwa kweli amekuwa ni tofauti. Muda fulani unaweza ukawa unaongea naye akawa ni kama vile hajakusikia. Kwa huwa namwangalia tu na kumwacha, najua bado ndo tatizo hilo lilompata. Ndo tatizo hilo nalo la kumwambia, au unaweza ukawa unamuita akaa tu anakuangalia. Nadhani hiyo ndio iliyomuaffect yeye.
Watoto wengi wa mikoani wenye umri wa kusoma wamekuwa wakipelekwa miji mikubwa na kukatishwa masomo yao ili wawe wafanyakazi wa ndani katika nyumba za watu. Mtoto Rosie, ambaye sio jina lake halisi, mwenye umri wa miaka 12, alikutwa peke yake ndani ya basi. Alikuwa ndani ya basi kuelekea Dar es Salaam kuwa mfanyakazi kwa mtu asiyemjua, huku akipoteza ndoto zake za kuendelea na masomo. Timu hii ya ulinzi wa mtoto imefika mpaka huku. Mbali na mjini, kwenye milima, tunaelekea kijiji cha Nyalwela Ilungu, ambapo tunaenda kwa mtoto ambaye alitoroshwa kwenda Dar es Salaam kama mfanyakazi wa ndani. Mtoto huyu ana umri wa miaka 12 tu.
Akamkuta hapa hapa mama penye tumekaa hapa. Mama ndiye akasema nenda kwa baba yake kuomba. Sijui akaenda kwa baba, akamwomba baba tena, baba akaja akasimama mle ndani akasema eti mtoto huyo aende kwa baba Isaka, aende kwa dada yake. Ndio mama akanyamaza tu akasema mbona mimi nimesema jage kwako. Tena baba Isaka kaja akasema baba yake amesema niendage naye. Akaja hapa akasema hizi hapa hela kaeni nazo, huyu mtoto kaeni nazo hizi hela, maana wewe mama ulikuwa unakaa na mtoto huyo. Mama akasema mimi sitaki, inaonekana kama tunamuuza mtoto. Ndio akasema hapana, sio kusema mnamuuza.
Bana wengi tu kama watoto wanaenda kwao wanachukua hela. Mama akasema leta, ndio akachukua hela zile, akasema twende tukapime nguo, tukaenda tukapima nguo. Ndio kesho tukalala tukalala tukalala, ndio akaja akanichukua akasema baba yako amesema tuendage, ndio tukaanza kwenda. Akamwambia baba kusema eti tuendage, ndio tukaanza kwenda kule, akanipeleka dada yake Viole, nikalala nikalala nikalala. Akasema mpakie mtoto huyu aendage, ndio akanipakia nikaanza kwenda. Baba huyu mama mmoja tulikaa wote, akaanza kuniuliza, akaanza kusema namba ya baba yako ya simu nayo? Nikasema hapana. Ya mtu mwenyewe amekupakia humu? Hapana. Ya mtu mwenyewe unaenda? Hapana. Nikakataa zote, ndio akaanza kupiga simu kwa polisi. Alisema uenda kukaa kwa dada yangu. Hapana, mimi hakuniambia kusema uendage shuleni.
Japokuwa mtoto huyu alikatishwa masomo, lakini lengo lake la kusoma ni wazi kabisa, kwani anajua kuhesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Mpaka ngapi unajua kuhesabu? Unajua kusoma mpaka ngapi?
69.
Wazazi wengi wamekuwa wakirubuniwa na ahadi za utajiri pindi watakapowaruhusu watoto wao kuja Dar es Salaam kufanya kazi, na wengine wakiambiwa watoto wao wataendelezwa kimasomo, lakini wengi huishia kuwa vijakazi na kulipwa mshahara mdogo sana.
Sio kweli, mimi nilikuwa nimepanga kwenda kumsomesha na yule ndugu tulivyokuwa tumepanga. Ana mwaka mmoja. Kipindi hicho nikawa nimefika sehemu nikawa nimeelemewa. Na hapo sikusema eti nimekata tamaa. Yeye alivyokuwa ameona yule mtoto hajaenda kwa kipindi hicho shuleni, ndio akasema nikusaidie. Na mama yake alikubali.
Akamwomba baba tena, baba akaja akasimama mle ndani akasema eti mtoto huyo aende kwa baba Isaka, aende kwa dada yake. Ndio mama akanyamaza tu akasema mbona mimi nimesema jage kwako?
Alijua anakwenda kusoma, hata angekuwepo yeye mwenyewe.
Hapana, mimi hakuniambia kusema uendage shuleni.
Kwa kweli, yani katika kutangaziana tu hata kwenye mikutano yote huwa tunalikataa sana swala hili la wazazi kuwatoa watoto wao wakati wana umri mdogo kuweza kuendelea na masomo. Lakini sasa huwezi ukajua kwa sababu wazazi, kila mzazi ana akili yake tofauti na mwenzie. Kwa hiyo unakuta hata haya tunayoeleza basi wao wanayoweka pembeni, wanafanya ya kwao. Na wazazi wote wawili wapo. Kwa hiyo tutalifanyia juu chini, tuangalie na watoto wengine ambao yanaweza yakatokea mambo kama haya, ili tuangalie ni namna gani sasa angalau serikali ya kijiji tuwe tunawasaidia ili wasiwe wao wanaenda shuleni.
Kwa kazi hii ya ulinzi wa mtoto si rahisi hata kidogo. Mara nyingi wafanyakazi wa ustawi wa jamii inawalazimu kusafiri umbali mrefu, vijiji vya ndani ambapo hata mawasiliano ya simu hakuna, ili mradi tu waweze kuwafikia watoto na kuwasaidia. Mkoa wa Mufindi ni moja ya sehemu ambayo kuna neema ya dhahabu, na ndani ya miaka miwili wachimbaji wadogo wameweza kubadilisha kijiji cha Saadani kuwa sehemu kubwa ya biashara.
Mpaka geukie huko.
Mpaka watu wa Musoma tunayejua sisi, watu wengine hatujui.
Bojo mutamanyire gento.
Ah, sema kulia.
Ziangalia kwenye jiwe, je, zipo hizo zinazobaki hizo nyuma hizo?
Umegunduaje sisi wa
Ndio tunapata uhakika kwamba imetembea, kubadilisha mwelekeo.
Japokuwa kwenye machimbo hakuna watoto wanaofanya kazi ya uchimbaji, lakini ukishuka chini kwenye makazi ya wafanyakazi wa migodini utakutana na watoto ambao wengi wanafanya kazi kwenye baa ambapo wanauza bia, japo umri wao hauruhusu. Lakini watoto hawa mbali na kuuza bia, wengi walikuja huku kwa ahadi kufanya kazi hotelini, na mwisho wake kuletwa kwenye baa, wengine bila hata kujua. Wanapofika huku hawalipwi mshahara wowote na kulazimika kuingia kwenye biashara ya ngono.
Nikuja mimi na mwenzangu tukiwa wawili, hatukupewa mshahara mpaka leo hii. Baadaye utakuta mtu anajifikiria kwa kazi ninayofanya napigwa na baridi mpaka usiku, afu mtu anakula kwa jasho langu aweze akanipa mshahara. Pili anaamua afanye kwamba anakuja mwanaume anatongozwa, anakwambia nina shilingi 10,000, ataondoka naye, afu baadaye atakuja mwingine nina shilingi 20,000, nataka nikalale na wewe mpaka asubuhi. Ataenda naye atalala naye hivyo hivyo. Kwa maana hiyo, ili akizi mahitaji yake yeye, atakuwa ameacha familia nyumbani, kama ana mtoto au ana wazazi wake hawajiwezi. Kwa unakuta anafanya hivyo ili asaidie familia. Kama mimi hapa nilikaa na wadogo zangu nikamwambia, jamani, tupo hapa kweli. Mimi nilikuwa na mtu wangu ambaye amenipokea, ndo nipo naye mpaka sasa hivi, ndo alikuwa ananisaidia shida zangu ndogo ndogo. Hata nikipiga simu nyumbani nikiambia nina matatizo, ananipa hela natuma, naenda nyumbani nawaona, narudi ananitumia nauli. Nikamwambia wadogo zangu, naomba mtulie ama turudi nyumbani tukawaze mambo mengine, tukalime. Lasha kama hamna kulima, unabeba hata mpaka za majani unauza, unapata riziki yako, kuliko ukafanyia kafiri afu ukamfaidisha mtu. Na hapa hamna mtu anayetoa mshahara, utalala na mwanaume utapewa mshahara.
Nina miaka 16. Ndio nimekuja kutafuta maisha kwamba mtoto wangu hata kama nikipewa mshahara nimtumage mtoto wangu, maana mama yangu ambaye nimemwacha hana uwezo wa kumlea yule mtoto, na baba yake yule mtoto amfahamu, ila baba yake anamkataa. Alikuja kwamba tunakuja huku. Tukafika pale Mbeya tukapitiliza. Kuna sehemu moja hivi tena ni Mafinga, tukapitiliza tukaanza kunyoka tu njia ya mapori, tukasema labda tunaenda kuchinjwa. Ndio akasema wewe dada basi ama nataka basi tushushe sisi hapa hapa. Akasema hapana, tumefika. Tukatoa tunatembea na gari, tukawa tunatembea na ndio tukafika hapa tukashuka. Ndio tukakuta kazi ya kwenye kigrocery ya hapa. Sijapata pesa yoyote ile. Ndio nikampata mwanaume, akanitongoza mwanaume. Yule mdada alichukia akasema kwa nini unataka kunipokonya mwanaume wangu? Akasema lakini mimi sijajua kwamba ni mpenzi wako. Akasema hapa hatutaki mwanaume mmoja, akija mwanaume lazima uende naye. Nikasema mimi sijazoea hii kazi. Ndio dada yule akachukia akajenga visa basi.
Mi nimekuja na dada yangu, nimekuja kufanya kazi ya mgawa. Maana yake mi napenda sana mpira, nimekuja kutafuta hela na dada yangu. Napenda kucheza mpira, nilikuwa nacheza mpira Morogoro, uwanja wa Jamhuri. Nafanya kazi ya mgawa, namsaidia dada yangu, tunatafuta hela. Nategemea kucheza mpira, napenda sana mambo ya mchezo. Napenda nicheze mpira. Nimekuja na dada yangu kutafuta hela, nategemea nikipata 300,000 dada yangu anipeleke kwenye kundi kucheza mpira. Nilisoma lakini niliishia darasa la 4, mamangu alivyofariki sikusoma tena. Nilikuwa naambia wajomba zangu nipelekee nikasome, wanakataa.
Nguvu ya ziada inahitajika ili kuweza kutokomeza ajira hizi mbaya kwa watoto,
Watoto kwanza. Watoto kwanza.
na huwezi kufanikiwa bila ya kutoa elimu kwa wanajamii, wazazi, walezi, walimu na watoto wenyewe ambao ndio walengwa na waathirika, ambao wanahitaji sana kupewa mafunzo ya jinsi gani ya kujiepusha na kazi hizi ambazo si salama kwa umri wao.
Kwa jina naitwa Maria Kapuki, natokea shule ya Tambang'ombe, kata ya Sadani, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Ni mjumbe wa kamati ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Katika mafunzo haya tunajifunza haki za mtoto, haki za binadamu, sheria za mtoto, unyanyasaji, ukatili.
Sababu wamenichagua mimi kuwasaidia watoto wenzangu. Nawakilisha watoto wenzangu, nawafundisha haki za binadamu, sheria za watoto, ukatili wa ngono, ukatili wa Jinsia, ukatili wa kisaikolojia.
Mimi kama mwalimu wa kike ninalo jukumu kubwa la kuwaelimisha walimu wa kike mashuleni kwamba kwanza sisi tuchukue nafasi ya kwanza kama wazazi wa hawa watoto, tuone tunaumia na vitendo ambavyo wanafanyiwa hawa watoto wa kike, tuwape elimu sahihi, tuwajengee mazingira rafiki, tuongee nao kirafiki ili waweze kutueleza yale ambayo yanawapata. Vinginevyo tukiwajengea mazingira ya ukatili hawawezi kutoa siri zozote wanazofanyiwa, kwa mfano vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa hawawezi kabisa. Cha msingi tujenge upendo na urafiki kati yao, watatueleza tu.
Katika wilaya ya Mufindi, kata ya Sadani ni miongoni mwa kata ambayo imekuwa na machimbo ya madini, kwa maana migodi wanasema, katika kijiji cha Ihanzutwa. Sasa kupitia machimbo hayo kumekuwa na vitendo ambavyo vimekuwa vikijitokeza vya ukatili kwa watoto, kwa maana unyanyasaji. Sasa tu niseme kwamba nafurahi kusema kwamba pia hata watu wa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii wamekuwa wakitupa elimu namna gani tunaweza tukatumia fursa ya kuweza kuwasaidia kuwalinda watoto. Kwa hiyo wametupa semina na wamefanya utafiti, kumekuwa na mikakati mbalimbali inaendelea, na kama hivi leo mnavyoona kuna watoto wamekusanyika hapa. Kuanzia jana walikuwa wakipata mafunzo na baadhi ya wahudumu au sema viongozi kamati za ulinzi na mtoto za kila maeneo katika kata hii ya Sadani wamepata mafunzo namna gani waweze kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha mtoto analindwa.
Malengo makuu ya ile timu ni hasa matatu. Jambo la kwanza ni kuangalia wale watoto wote ambao wamefanyiwa ukatili wanaweza kusaidiwa kwa maana ya kupewa huduma ambazo zinaweza kuwa kulingana na ukatili waliofanyiwa, lakini wale ambao wanaelekea kuingia kwenye ukatili basi kuhakikisha kwamba hawaingii katika ukatili huo. Lakini jambo la pili ni kuchukua hatua kwa wale ambao wamefanya ukatili kwa watoto hao au ambao walikuwa wanaelekea kufanya ukatili kwa watoto hao. Lakini la tatu ni kuendelea kuihamasisha jamii na viongozi mbalimbali pia katika ngazi ya kijiji, kata na hata wilaya katika swala la kuielewa sheria ya mtoto na haki za mtoto kwa ujumla, ili kwamba mtoto yule aweze kuishi haki zake zikiwa zinapatikana zote, lakini wale wanaokwenda kinyume basi kujua kwamba ipo sheria ambayo inamtetea na kumlinda yule mtoto. Na jambo la nne ambalo pia tumekuwa tukilifanya ni kuendelea kuhamasisha viongozi na hasa watoa maamuzi kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto katika wilaya.
Jitihada hizi za timu ya ulinzi na usalama wa mtoto zinaendelea, na ili watoto wote Tanzania waweze kupatiwa usalama na ulinzi, ni muhimu timu hizi kuundwa kila wilaya na kata.
Kuwepo kwa timu ya wilaya kunasaidia sana, kwa sababu wanazunguka huku na huko katika sehemu mbalimbali ambazo zimo ndani ya wilaya hii ya Mufindi. Kulikuwa na kikao kikubwa cha wilaya nzima kuhusiana na ulinzi na usalama wa mtoto, na hii ilikuwa ni wito kwamba watu hawa baada ya kuhudhuria hii wakafundishe maeneo mbalimbali waliko ambako wanaishi watu, na sisi kama polisi tukiwemo. Kwa hiyo hii kamati inazunguka kuna huko, wakiwemo mapolisi pia, kwa ajili ya kufundisha somo linalohusiana na ulinzi na usalama wa mtoto. Na baada ya kufundisha tumeona ni kuna matukio makubwa mengi, wengi wanakuja kuripoti kituoni. Baada ya kuripoti kituoni, basi watu wa dawati wanashughulikia. Na hasa sisi kama tunavyosema, ulinzi na usalama vinaanzia nyumbani. Kila familia iwe na jukumu la kuelezea kuhusiana na ulinzi na usalama kwa mtoto wake mwenyewe kwanza ndani ya nyumba, na ndipo huu usalama unaelekea na wengine pia, na ndipo inapokuja kutufikia sisi kama polisi.
Kwenye upande wa mahakama sasa, kama mdau wa hili swala la ulinzi na usalama wa mtoto, ni kwamba hata si wenyewe katika mahakama masuala haya ya ulinzi na usalama wa mtoto tunayapa kipaumbele. Kwa hiyo unakuta kesi za namna hiyo zikifikishwa, lazima zipewe kipaumbele, zisikilizwe kwa haraka kutokana na masuala kama hayo. Ninashiriki kwa namna hiyo.
Swala la ulinzi na usalama wa mtoto ni la kila mtu, mlezi, mzazi, kiongozi, kwa sababu hata huyu aliye mzima leo naye alikuwa mtoto.
Angekuwa hakulindwa na kutunzwa na kuangaliwa, hata leo asingeweza kuwa mtu mzima. Na kwa kweli niseme bila kumumunya maneno, namshukuru sana afisa ustawi wa jamii wangu. Polisi wamepata mafunzo, mahakimu wameshiriki, idara ya elimu na idara nyingine zote, ili kuhakikisha wote kwa pamoja tunasimamia hili. Na zile kamati zimeanza kazi. Tumekuwa na matatizo kwenye baa zilizoko hapa mjini, watoto kutumikishwa na hata basi hata wale ambapo wako kule mavazi wanayovaa unaona hayastahili. Unapigwa mziki mkubwa kwenye baa, hata sekondari zilizoko hapa mjini watoto hawawezi kusoma usiku. Kwa hiyo kupitia ushirikiano na afisa ustawi wa jamii tumeweza pia kuwakusanya hawa wenye baa, wamiliki wa baa, tumezungumza nao, tumewaeleza. Mziki tayari sasa haupo, ule unaowafanya watoto kusoma usiku hawasomi, kwa sababu wakuu wao walikuja na watoto nawauliza, wanasema mama, sisi hatusomi. Sasa badala ya kuniita mkuu wananiita mama, na mimi nakubali kwa sababu mimi ni mama wa wote. Tumeliona, tumewaita, wametuelewa.
Haya ni majukumu ya ulinzi wa mtoto, siyo ya mtu mmoja au ni jukumu la wizara fulani au serikali au taasisi zisizo za kiserikali, bali ni kazi ya kila Mtanzania ambaye ana wajibu wa kumwona mtoto yeyote kama hazina ya taifa na ana wajibu wa kuwapatia ulinzi na usalama kwa kadri ya uwezo wake.